Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu, muda wa saa 1:30 za usiku katika kijiji cha Ntundu, kata ya Busangi, wilaya ya Msalala, mkoa wa Shinyanga, askari wa jeshi la polisi waliweza kumkamata mtu anaitwa Priska Clement, miaka 25, mkazi wa Buhingo, wilaya ya Misungwi, akiwa na mtoto wa mwaka mmoja na miezi 9 aliyeibiwa kutoka Zanzibar alikokuwa anafanya kazi za ndani. Binti huyu ambaye ni mkazi wa Misungwi alipata ajira kule Zanzibar ya kazi za ndani, akawa ameiba mtoto ambaye umri wake ni wa mwaka mmoja na miezi 9 na kutoweka kule Zanzibar. Baada ya taarifa kufika hapa, tukaweza kuzifanyia kazi na hatimaye kufanikiwa kumkamata. Mtoto huyo aliibiwa tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2023 visiwani Zanzibar, baada ya mzazi wa mtoto huyo kumwachia huyo Priska Clement amwangalie huyo mtoto. Wakati huo huyo mama alikuwa kwenye majukumu mengine, ndipo huyo mtuhumiwa alipata nafasi ya kutoroka na mtoto huyo, akaja Mwanza, baadaye akakimbia kwenda huko Shinyanga, lakini jeshi la polisi, askari wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza wamefanikiwa kumtia mbaroni, na hivi tunapoongea tayari tumekwisha wafahamisha wenzetu wa Zanzibar kule, na taratibu zinaendelea kufanyika ili mtoto huyo pamoja na huyu mtuhumiwa waweze kupelekwa, huyu mtuhumiwa aweze kupelekwa Zanzibar aweze kukabiliana na kosa hilo la wizi wa mtoto. Jeshi la polisi tulipata taarifa kutoka kwa wazazi wa mtoto huyo kuwa mtoto wao ameibiwa na mtuhumiwa alikimbilia katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Kama nilivyosema, ufuatiliaji ulifanyika na tukafanikiwa kumtia mbaroni. Mtuhumiwa huyo atakapofikishwa Zanzibar, taratibu zitafanyika kwa mujibu wa sheria ili naye aweze kujibu mashtaka yake. Kufuatia matukio haya, Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwanza kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, hususan watumishi wastaafu wa serikali au taasisi nyingine, lakini watumishi wa serikali waliomo kwenye ajira kuchukua tahadhari za kutosha kwa kufuatilia mambo mbalimbali yanayohusu taratibu zao za kiutumishi kwenye mamlaka zinazohusika, kwenye mamlaka zao. Waache kabisa tabia ya kuwaamini watu wanaowapigia simu wakijifanya ni viongozi waandamizi kwenye hizo mamlaka zao za kiutumishi na wanaweza kuwasaidia mambo mbalimbali. Wakifanya hivyo, wakienda kufanya hivyo, ni rahisi wakaingia katika mitego mbalimbali ya kutapeliwa, na wako wengi ambao wameweza kutapeliwa kupitia utaratibu huu. Ni washauri tu watumishi wote wa serikali kufata taratibu kwa mujibu wa utumishi kwenye ofisi zao ili wasiingie katika mitego ya matapeli wa aina hii.